ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين عباد الله، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na usia nafsi yangu na kuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha katika masjidi hii mubaraka, Masjidul Aqsa, ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 2025. Tumekutana hapa ikiwa malengo makubwa ni kukumbushana katika dini, na haya mambo ya kukaa msikitini na kukumbushana katika dini ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyahimiza fi ghairi ma hadithin, katika hadithi sio moja, ikiwemo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, majtama qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakiwa wanasomeshana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yani wanafundishana na kusomeshana, isipokuwa huteremka kwa wao rahma na wakazungukwa na malaika. Lakini kadhalik na Allah subhanahu wa ta'ala anawataja mbele ya malaika kwa kila ambaye amehudhuria katika vikao vya kielimu. Lakini pia tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia sisi ni katika wale ambao wameifuata dini ya haki, nayo ni dini ya Kiislamu, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama hataikubali dini nyingine isipokuwa dini ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na mwenye kufuata isiyokuwa dini ya Kiislamu, kaifuata dini nyingine kuwa ndiyo dini, afahamu ya kwamba hatokubaliwa na akhira atakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara. Dini ya Kiislamu ambayo sheria zake ni kamilifu, hakuna mapungufu ndani yake, wala hazihitaji ufundi kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya mambo ambayo pengine Uislamu umeyaweka na imekosea, au Iliweka sheria hizo zilikuwa zinasilihi katika miaka fulani, katika zama fulani, au katika maeneo fulani, lakini katika zama zingine na maeneo mengine, kwa sababu ya utandawazi, kwa sababu watu wameendelea, ikaonekana kwamba zile sheria hazifai tena, hivyo basi zifanyiwa marekebisho. Hakuna katika Uislamu jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, hivi leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema yangu na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini. Kwa hiyo tayari dini ya Kiislamu imeshakamilika. Mambo yote tunayohitajia katika maisha yetu ya kilimwengu na ambayo tunahitajia baadaye huko kaburini na huko akhera, mambo yote sisi yameshabainishwa katika Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo lolote ambalo itakuwa ni sababu ya kutupeleka peponi au sababu ya kutuepusha na moto, isipokuwa tayari Uislamu umeshabainisha jambo hilo. Kwa hiyo na leo hii na hata baadaye, kwa yeyote ambaye anahitaji kuingia peponi na anauogopa moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwongozo wake unarudi kwenye Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo basi haitofaa kubadilisha chochote katika mfumo wa maisha ya Muislamu anayoishi, ima kwa sababu eti kuna nchi fulani au kuna kikundi fulani kwamba chenyewe kimekuja na maendeleo ambayo ni mazuri zaidi kwa watu kushinda yale ambayo yamehukumiwa na sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo hakuna sheria ambayo inaweza katungwa na watu ikafikia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha, hawato silihi wa mwisho katika umma huu kwamba wakatengamaa, au la yuslihu, kwamba hawatotengeneza mambo wakafikia kikomo katika utengenezaji wa mambo, isipokuwa wapitie njia ile ile ambayo walitengenezea watu wa mwanzo ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo linaweza likaletwa kwetu sisi Waislamu alafu likabadilisha maisha ya Muislamu aliyokuwa akiishi kwa Qur'ani na Sunna, hatimaye akaishi kwa kuiga watu fulani wa magharibi na mfano wake. Nikiyazungumza haya nina maana ya kwamba sisi katika Uislamu wetu tumewekewa taratibu zote za kimaisha katika Uislamu na katika Sunna. Ndani yake kunapatikana solution ya matatizo yote ulimwenguni, yawe ni matatizo kwa mustawa wa ulimwengu au kwa mustawa wa nchi au kwa mustawa wa nyumba moja moja, yani familia na mfano wa maeneo kama hayo. Tayari kila kitu kimeshatengenezewa njia yake, tariqatul islah, njia ya kutengeneza. Sasa tukiyafahamu haya ndipo tujue kwamba sisi tukipata na matatizo tunatakiwa turejee katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika nikizungumza hivyo Ninakusudia kwamba miongoni mwa mambo ambayo Uislamu wetu umeyahimiza na kuyawekea utaratibu maalum na kupigwa vita kila ambacho kinaweza kuharibu jambo hilo ni suala la kuilinda amani. Amani ni tunu, amani ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amani ni jambo muhimu zaidi kuliko kula na kunywa, kwa sababu ukikosa amani, chakula kilichokuwa kitamu kitakosa ladha, matunda yaliyokuwa mazuri yatakuwa hayana nafasi tena. Kwa hivyo katika jambo kubwa zaidi ambalo Uislamu wetu umelihimiza na kulikumbusha kila mara ni suala la amani, kuilinda amani. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wafahamu ya kwamba kulinda amani ni katika jambo ambalo linamhusu kila mmoja wetu, na sio kwamba ni jambo la yule na mwingine halimuhusu. Mwingine akiharibu amani sawa, hapana. Akiharibu amani jirani, wewe utapata amani vipi? Kwa hiyo kuna neema hii kubwa sana, neematul amni wal istiqrar, neema ya amani na utulivu. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anamuelezea Nabii Ibrahim. Ibrahim alipofika Makka aliomba dua hii, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Na katika nyingine akasema rabbi ij'al hadha albalada amina. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mola, jalia huu uwe ni mji wenye amani na waruzuku watu wake matunda mbalimbali kwa kila ambaye amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Hii ni katika dua, ni katika jambo la kipaumbele kwa Nabii Ibrahim. Kabla ya kuomba riziki akatanguliza kuomba amani. Kwa hiyo fakaddama talaba al-amni ala talabi rizq, akatanguliza kuomba amani kabla ya kuanza kuomba riziki, kwamba amani kwanza. Kwa nini? Kwa sababu lianna ashha al-ma'kulat wa atyab ath-thamarat la tustasaghu ma'a dhahabi al-amni wa nuzuli al-khawfi, kwa sababu vyakula vilivyokuwa vitamu na matunda yaliyokuwa mazuri hayawezi kutumiwa na watu ikiwa amani haipo na hofu imetawala. Kukawa hakuna amani, kukawa kuna hofu, matunda yaliyokuwa mazuri watu hawezi kuyala, bali watu wataikimbia, bali mtu anaweza kukimbia familia yake kwa sababu tu hakuna amani. Kwa hiyo amani ni katika mambo ya msingi sana, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tufahamu ya kwamba hata jamii mbalimbali zilizowahi kutangulia zimewahi kupiga mfano ndani ya Qur'an kuhusiana na suala la amani, wakiwemo Makuraish katika mji wa Makka. Makka ilipata amani kupitia dua ya Ibrahim tangu kale, lakini miji mingine huko pembeni ilikuwa ni miji ambayo ndani yake kuna uharamia, hapana utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika Qur'an, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Anaeleza mazoea ya Quraish Mazoea yao ya kusafiri safari za kasi na kusi kwenda Sham na kwenda Yaman kwa ajili ya biashara, wao walikuwa wakisafiri na wakijulikana kwamba hawa ni watu wanatoka Maka, walikuwa wanapata salama na amani njiani. Lakini miji mingine watu walikuwa wakiharibiwa, watu walikuwa wakivamiwa, watu walikuwa wakiporwa mali zao, watu ilikuwa inabidi wasafiri makundi kwa makundi kwa ajili ya kujihami, lakini wakikutana na kundi lingine ambalo lina nguvu zaidi huwapora zile mali na hatimaye wakarudi patupu. Lakini watu wa Makka walikuwa wamepata amani. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batili yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun. Hivi watu hawakumbuki kwamba sisi tumeijalia Makka ni mji wa amani, na watu huku pembezoni wananyang'anywa mali zao, wananyakuliwa vitu vyao, wanavamiwa manjiani kwa sababu wako katika miji mingine. Sasa hawaoni mambo haya, hawakumbuki neema hii, bali Allah subhanahu wa ta'ala akawapia mji wa Makka kwamba wa hadha albaladi alamin, na huu mji wa amani. Mji ya amani inapigiwa mifano, nchi yenye amani siku zote inapigiwa mifano na watu wanapakimbilia kwa sababu ya amani iliyopo. Kwa nini? Kwa sababu amani ni neema iliyokuwa kubwa. Kupitia amani nafsi zinaweza zikakusanyana kama tunapokusanyana katika maeneo haya msikitini, ibada zikafanyika, nembo za Kiislamu tukazidhihirisha, ikiwemo adhana, ikiwemo kuswali Ijumaa, ikiwemo kuswali katika viwanja vya swala za Idi. Yote haya ni kwa sababu ipo amani katika nchi. Inapokuwepo amani, watu watafanya biashara zao, maisha yataendelea, watu watafanya miundombinu, watajenga mashule, watajenga madaraja, watajenga hospitali, wataweka vituo mbalimbali, ikiwa vituo vya mafuta, vituo mbalimbali, ikiwemo vituo vya uzalishaji, viwanda na mfano wake. Kupitia amani watu watachuma manufaa, watafanya biashara, watatafuta riziki za halali. Amani inapopatikana, hata kama wewe hauna kazi maalum, hata kama wewe hauna sehemu maalum ya kulala, basi wewe ukiwa na amani uko katika neema kubwa mno. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, kama alipokea al-Imam Tirmidhi na Ibn Majah bi isnadin sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi kaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, yule ambaye amepambaukiwa asubuhi akiwa ni mwenye amani katika familia yake au ni mwenye amani katika mtaa wake, amesalimika mtaani, hana hofu yoyote, alafu akasema muafa fi jasadihi, ni mwenye afya katika kiwiliwili chake, yani ni mzima wa afya, hana maradhi, hajaugua malaria wala kifua kikuu, ni mtu mzima katika kiwiliwili chake, lakini indahu qutu yaumihi, ana chakula cha kumtosha katika siku yake. Mtu wa namna hiyo, anasema sallallahu alaihi wasallam, huyu ni sawasawa na amekusanyiwa dunia yote kwa pembe zake zote, kana kwamba dunia yote ni ya kwake. Akiamka asubuhi ana amani. Ndio maana unaweza kutoka alfajiri pamoja na giza giza ukaenda msikitini, au ukatoka ukaenda kazini, kwa sababu una amani katika mtaa wako au nyumbani kwako kuna amani. Unapoondoka unamwacha mkeo, unaacha watoto wako, una amani ya kuwakuta ukiwa salama, hakuna unachokihofia katika nyumba yako.
Na huko mtaani unapokwenda hakuna unachokihofia njiani. Aminan fi sirbihi. Lakini pia jambo la pili akasema sallallahu alaihi wasallam, ana afya katika kiwiliwili chake, ni mtu mzima wa afya, hana maradhi anayougulia, alafu ana chakula cha kumtosha siku hiyo, pengine akaacha pesa pale kwa ajili ya matumizi ya familia yake, kwamba leo mtakula hiki au pesa hii hapa mtatumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu wa hivyo fakaannama hizat lahu dunya, ni sawasawa na amepewa dunia yote, bihadhafiriha, kwa pande zake zote. Huyu anamiliki dunia. Huyu ni mtu ambaye ni sawa na amemiliki dunia kwa kupatikana mambo haya matatu aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama hutoelewa, mbona ndio maisha tunayoishi? Tuna amani, tunatoka asubuhi na hatuna hofu yoyote, na familia zetu zina amani, kadhalika ni wazima wa afya. Vile vile tunavyo vyakula katika stoku zetu, wengine wana pesa zao benki, wengine wana mazao wameweka ndani. Lakini tusipokumbuka kwamba hii ni neema, basi utakuja kukumbuka pale utakapoikosa. Wewe tuna afya njema sasa hivi, unaona jambo la kawaida. Subiri ukiugua, ukawekwa kitandani, ukalazwa hospitali, kapita miezi miwili, chakula ulichokuwa unaona kitamu hauli tena kwa mdomo wako, unakula kupitia mrija, au amani uliokuwa nayo huitambui. Ukiona kwamba hizi si neema, ukazidharau, ukazidogesha, basi subiri pale ambapo zitakosekana, ndipo utatamani ile afya uliokuwa nayo. Ndio maana anasema al-afiyatu tajun ala ru'usi al-asiha la yaraha illa al-marda, au kama wanavyosema kwamba afya ni taji ambalo lipo katika shingo za watu ambao ni wazima wa afya, lakini taji hilo hawalioni isipokuwa wale wagonjwa. Mgonjwa akikuangalia wewe unatembea, unazungumza vizuri, unafanya kazi unayoitaka, anatamani hiyo nafasi ulionayo, lakini kumbe hata yeye pia alikuwa katika nafasi kama hiyo, lakini hakukumbuka. Kwa hiyo amani pia hivyo hivyo, tunapokuwa na amani sisi wakati mwingine tunaweza tukaikufuru, tukaichezea, tukaona hamna lolote, tuharibu. Sasa pale tutakapokosekana amani, ikaingia hofu, fa idha ikhtalla al-amn tabaddala al-hal, pindi itakapokuwa imekosekana amani, hali inabadilika. Walam yahna ahadun birahati albali, na wala hakuna yeyote ambaye atapata utulivu wa akili, akakaa akatulizana, akawaza biashara zake, akawaza maendeleo fulani, akawaza future yake, malengo yake aliyoweka, mipango yake. Ikikosekana amani, hakuna muda tena kuanza kuwaza mipango yako miaka miwili mitatu mbele. Kila mmoja anahangaika na nafsi yake, bali misikiti inaweza ikahamwa, kwa sababu nani atakuja msikitini na aliyekuwa hakuna amani? Kuna baadhi ya nchi watu wakiwa msikitini mabomu inalia pembeni, hakuna amani tena, mtu anabaki nyumbani, bali pia hata hapo nyumbani alipo hakuna amani. Watu wataacha majumba yao, watu wataacha miji yao, wataacha nchi zao, wataacha biashara zao, watakwenda sehemu za mbali. Kadhalika aliyekuwa mgonjwa atakaa na maradhi yake akiugulia, la dawaa wala tabib, hapana dawa wala hakuna daktari. Utaenda hospitali gani? Hospitali zenyewe zinalipuliwa, kutakuwa hakuna nafasi ya kwenda hospitali, atabaki anaugulia na maradhi yake ndani kwake. Kadhalika Njia za dawa zitafungwa, wanaofanya dawa watashindwa kutoka kwenda kufanya dawa, wanaosoma watashindwa kwenda kusoma. Wakaambiwa nchi hii tayari vurugu zimeingia, rudini makwenu. Vyuo vikafungwa, mashule yakafungwa, kwamba kila mmoja arudi kwao, kwa sababu nchi haina amani tena. Alikuwa anataka kwenda katika nchi hiyo tayari ananyimwa visa, kwa sababu hakuna tena nafasi ya kuja kusoma, watu kutoka nje hakuna. Yote haya ni pindi ambapo amani itakuwa imeondoka. Kadhalika kwa kuondoka amani, idha ikhtalla al-amn tuqtalu an-nufus au tuqtalu nufusun bari'a, zitauawa nafsi zilizokuwa na hatia. Akipita mtu piga huyo, litarushwa bomu, watauawa waliokuwepo na wasiokuwepo, walengwa na wasiokuwa walengwa, watauawa watoto wadogo, watabaki mayatima, wakina mama watapigwa, watabaki hali ni wajane. Kadhalika hali itakuwa imebadilika, damu zitakuwa zinamwagika, na ikaonekana damu si chochote si lolote, mpaka watu wakazoea kuziona damu kwa sababu ya wingi wa matukio, jambo ambalo ni hatari sana. Na yote haya ni baada ya watu kuikataa neema ya amani na kwa kuona amani si chochote si lolote. Kadhalika ikikosekana amani, dhulma itaenea, unyang'anyi utaendelea, wezi watatumia nafasi hiyo kuiba mali za umma, kuiba vitu vya watu, uporaji na mfano wake, ukora utaendelea. Nani wakuja kuzuia hali ya kuwa hakuna amani? Yote hayo ni kuonesha hatari ya miji ambayo imekufuru neema ya amani. Ilikuwa ikiishi katika hali ya amani, wakifanya kazi zao vizuri, wakitoka kwenda kusoma, kwenda kufanya ibada, dawa zinafanyika, watu wanafanya mikutano ya kidini, mikutano ya kisiasa na mikutano mbalimbali, wanakusanyika, hawana hofu. Lakini walipoharibu amani yao, waliyakosa yote hayo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, asema wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Allah anawapigia mfano watu wenye akili, kwamba Allah anakupigieni mfano wa kijiji ambacho kilikuwa ni chenye amani, chenye utulivu, riziki yao inawaijia kutoka katika kila pande. Riziki zinatoka bandarini, riziki zinazokuja kupitia bandari, zinazokuja kupitia usafiri wa anga, kupitia airport, kupitia mabasi, kutoka katika kila kona ya dunia, kutoka mbinguni, kutoka ardhini, riziki inakuja kutoka sehemu mbalimbali. Hawa wanaingiza bidhaa, mvua yanyesha, watu wanalima, wanapata mazao, magari fulani yanaleta mizigo, ndege zinaleta mbalimbali kutoka katika kila sehemu. Riziki zinakuja katika miji hiyo. Fakafarat bi an'amillah, hicho kijiji kikakufuru neema za Allah, kikaona kwamba sisi tumechoka na hii hali, pengine tunataka fulani au kiongozi, hatutaki fulani. Kwa nini? Yule ni kabila lile, tunataka mtu wa kabila letu. Pengine sababu ni hiyo tu. Au pengine wakati mwingine, kwa nini fulani ndio kaongoza muda mrefu, kwa nini asiwe mwingine? Wakasahau neema zingine zote ambazo zimezunguka kwa ajili ya jambo dogo tu. Na wakati mwingine pengine wakahimizwa na watu kutoka nje na nchi yao. Kwa hiyo fakafarat bi an'amillah, Kijiji hicho na mji huo ukazikufuru neema za Allah. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf bima kanu yasnaun. Allah akawaonyesha, akakivalisha kijiji kile vazi la hofu na njaa kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyatenda. Bima kasabat aidikum, kwa kile kilichochumwa na mikono yenu. Nyinyi wenyewe mmekufuru neema ya amani iliyokuwepo na riziki zikiwaijia kutoka sehemu mbalimbali, lakini mkaharibu neema hiyo, mkapinga neema hizo, hatimaye ikawa tena hakuna vyakula vinavyoingia kutoka majini, yani kutoka bandarini, wala ndege zinazotua hakuna tena. Mara viwanja vya ndege vimefungwa, mara hakuna watu kuingia. Hiyo mizigo mnayoagiza kutoka nchi za mbali kwa ajili ya kuja katika miji yenu, mtaipata wapi tena na aliko nchi haina amani? Wafanyakazi wa viwandani wamebaki majumbani, watazalisha vipi ile sukari ili uweze kutia kwenye uji au kwenye chai? Utapata wapi mkate aliyekuwa mfanyakazi anatakiwa atoke aende kiwandani kwa ajili ya kutengeneza mkate? Hapana amani tena. Mizigo yako wewe ambao unatakiwa ukafungue, biashara zako ukazifungue, utaenda kufungua hali ya kuwa kuna wezi wanaweza kuondoka nazo. Fakafarat bian'amillah faadhaqaha Allah libasa aljui walkhawf. Allah akaonyesha vazi limeitwa, yani njaa na hofu imeitwa vazi. Kwa nini? Kwa nini njaa na hofu zikaitwa vazi na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kwa sababu kama alivyoeleza Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake, ni kwa sababu ya kinachodhihiri katika ile miji, ile njaa ilipowapata watu, njaa ilipowapata watu ikadhihirika katika viwiliwili vyao. Yani mtu akiwa ameshiba anaweza kaonekana kwa usoni, na mtu ambaye ana njaa pia anaweza akaonekana kwamba huyu ana njaa. Kwa hiyo ikawa kama vile vazi, kama vazi linavyoonekana kwa nje, vile vile njaa inafika wakati inaonekana kwa nje. Hofu iliyotanda katika jamii inaonekana. Angalia ile miji ambayo imewahi kuharibiwa amani yake, mijumba iliyokuwa mizuri iking'aa kwa vioo rangi mbalimbali, baada ya kuharibu amani ya pale, utashangaa ile miji imekuwa kama imechakaa. Miji imechakaa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuondoa amani, kwa sababu ya vita, miji ikawa imeharibika, watu wake wakakimbia, hakuna tena amani katika miji yao. Kwa hiyo ule mji ukawa unaonekana kama vile ni mji ambao umechakaa, kama mji ambao umehamwa na watu kwa sababu ya vita. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, suala la amani sio suala la kuchezea, ni suala ambalo kila mmoja wetu anatakiwa alilinde, na Muislamu afahamu kwamba kuilinda amani ni jambo ambalo Uislamu umeliweka ni katika target, ni katika malengo makuu ndani ya dini ya Kiislamu, ni katika mambo ambayo yamelengwa kabisa kwamba iwepo amani katika miji. Bali Uislamu umeharamisha kila njia inayopelekea uvunjifu wa amani, njia yoyote ile ambayo inapelekea uvunjifu wa amani, kama vile tarwi'ul aminin, kuwatia hofu watu waliokuwa na amani, kuwatisha, ni jambo ambalo Uislamu umekataa. Kumtisha Muislamu, kama hapa mtu amekaa anakuja na kilipuzi alafu anapiga pembeni kiasi kwamba unashtuka, jambo hilo katika Uislamu halifai. Hivi vilipuzi vidogo vidogo tu ukamtishia Muislamu ni jambo ambalo halifai, au kuchukua silaha ukamwonyeshea Muislamu, jambo ambalo halifai, ni jambo ambalo katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad ibn Hanbal kutoka Abdurrahman ibn Abi Layla, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu limuslimin an yurawwi'a musliman, haifai kwa Muislamu kumtia hofu Muislamu mwingine. Vipi umtie hofu Muislamu akashtuka? Pengine mwingine ana maradhi ya presha ikapelekea kuanguka, na pengine kupoteza fahamu, au pengine akafa kabisa kwa sababu ya kutisha. Ni jambo ambalo halifai. Kadhalika sio kumtishia Muislamu tu, bali kila ambaye amepewa amani katika nchi za Kiislamu. Mfano raia wa kigeni wanaoingia katika nchi zetu, hata kama ni makafiri, wakaingia kwa mikataba maalum ya kiserikali kwamba huyu ana permit ya kuingia katika nchi hiyo, haifai wewe kumtishia amani yake, natakiwa ulinde amani yake. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qatala muahadan lam yarih raihata aljanna, atakayemuua kafiri ambaye ameomba hifadhi katika mji wa Kiislamu, aingie labda kwa ajili ya mambo ya kidiplomasia au kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kutembelea jamaa zake wa karibu au kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kazi yoyote, ameingia katika nchi za Kiislamu, bado Muislamu huruhusiwi wewe kumuua. Ukabeba silaha ukaenda ukamuua, jambo ambalo halifai. Au kulikuwa katika maeneo ambao watu wamekusanyika, pengine kwenye supermarket, pengine kwenye mabasi, pengine kwenye mashule, kwenye sehemu za mikutano. Jambo hilo ni jambo ambalo katika Uislamu halifai, kwa sababu linatia hofu kwa watu na linapelekea Waislamu pia kuogopa, na bali linapelekea kuuchafua Uislamu. Lakini kadhalika tufahamu ya kwamba kila tunapoishi katika maeneo au chini ya tawala fulani, pengine kukatokea dhulma za baadhi ya viongozi, pengine pakatokea upendeleo kwa watu fulani kuacha watu wengine, au viongozi wakawa wanajipendelea vitu kwa ajili ya nafsi zao, wakawaacha raia wakipata tabu, maisha yao magumu, lakini viongozi wakawa wanaishi maisha ya kifahari na wanatumia kodi za wananchi wanapotaka wao, lakini raia wenyewe wanaishi maisha magumu. Je, nini kifanyike katika wakati huo? Je, itafaa sasa kuanzisha maandamano kwa ajili ya kukemea jambo fulani ambalo kiongozi analifanya ni la dhulma? Je, inafaa kuweka mikakati ya kufanya mapinduzi, kufanya migomo, madaktari wakaacha kwenda hospitali kuwatibu wagonjwa kwa sababu ya kumshinikiza rais au kumshinikiza kiongozi fulani mpaka afanye jambo fulani, mpaka aongeze mishahara ndio tuingie hospitali? Je, jambo hilo litafaa? Katika Uislamu mambo hayo hayafai. Almudaharat walitisamat laysa min alislami fi shay. Mambo ya maandamano, mambo ya migomo sio katika Uislamu. Walinqilabat na kadhalika, mambo ya mageuzi, mapinduzi katika Uislamu hayana nafasi. Haya ni mambo watu wametoa kutoka kwa makafiri. Kwa hiyo kinachotakiwa katika wakati huo ni watu kulazimiana na subra, na ndio pale tukasema as-sabru ala jawri al-a'imma aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa. As-sabru ala jawri al-a'imma, kufanya subra juu ya dhulma zinazofanywa na viongozi, kufanya ile subra kwamba tudhulumiwa lakini tuwe na subra. Huu ni msingi katika misingi walionayo ahlus sunnati wal jamaa, ni msingi madhubuti na ni msingi muhimu sana. Bal la takadu tara muallafan fi sunnati wal i'tiqad yakhlu min taqriri hadha al-asl al-asil. Hautoacha kukuta katika vitabu vya itikadi vilivyoandikwa na wanachuoni wa sunna, hautoacha kukuta kitabu ambacho kinaacha kuzungumzia au kukariri msingi huu. Soma vitabu vya akida, utakuta ndani yake kuna kufanya subra katika kwa viongozi, uwajibu wa kuwatii watawala. Someni vitabu vyote vya akida mnavyojua nyinyi, utakuta kuna msingi huo. Soma Solo Sunna Imam Ahmad, Sharh Sunna ya Imam al-Barbahari, Aqidatu Raziyain, Abi Hatim ar-Razi wa Abi Zur'at ar-Razi. Soma al-Aqidatu at-Tahawiyya, soma as-Sunna au sharh usul i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa lilimam al-Lalakai. Soma na vitabu vingine mbalimbali vya akida, utakuta vinakariri msingi huu, watu kuwa na subra katika dhulma wanazofanyiwa na viongozi. Na haya ndio katika mambo ambayo Uislamu umeyahimiza na kuonyesha uzuri wa dini ya Kiislamu, kama alivyosema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu' al-Fatawa, anasema wa amma ma yaqau min dhulmihim wa jawrihim bita'wilin sa'ighin au ghairi sa'i'in fala yajuzu an yuzala lima fihi min dhulmin wa jawr, kama huwa 'adatu akthar an-nufus tuzilu ash-sharra bima huwa sharrun minhu wa tuzilu al-'udwana bima huwa a'da minhu, فالخروج عليهم يوجب من الظلم والفساد أكثر من ظلمهم فيصبر عليه كما يصبر عند الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Akaeleza Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa kwamba ama yale ambayo yanapatikana katika dhulma zao, yani viongozi, ima kwa taawili ambayo inakubalika au ambayo haikubaliki, wakafanya dhulma, basi haitafaa kuondolewa kwa kile ambacho kinakuwa na dhulma zaidi, kama ambavyo ndio ada ya nafsi nyingi, yani watu wengi huwa wanaondoa shari kwa kilichokuwa na shari zaidi. Pengine ilikuwa kusubiri tu sukari imepanda kilo moja shilingi ngapi kwa Kenya sukari? 240. Pengine ikapande katika 500. Sawa? Maisha yakawa magumu, watu wakashinikiza serikali, punguzeni bei, watu maandamano, pengine wakaingia katika baadhi ya maeneo wakapora mali, wakaleta jeuri, polisi wakaingia njiani sasa barabarani, tulizeni fujo, tumieni vifaa mlivyo navyo kadiri mnavyoweza kwa ajili ya kutuliza fujo. Wewe unatoka na jiwe lako, huyu na jembe lake, huyu si na beleshi yake, huyu na kisu chake cha kukatia vitunguu, anataka kupambana na watu wenye bunduki, watu wenye mabomu ya machozi, watu wenye vilipuzi, unataka kupambana nao, watu wana vifaru. Hatimaye damu zikamwagika, watu wakafa. Baadaye mnashangaa ndugu yetu yuko wapi? Hatumuoni tena, nafsi imeondoka. Nafsi za watu siku zote huwa zinataka kutatua jambo, kuondosha dhulma, kuondosha shari kwa jambo lingine ambalo ni shari zaidi na lenye dhulma zaidi. Ilikuwa kufanya subira wewe kununua sukari badala ya 240 ukanunua kwa 500, ilikuwa hiyo ni subira inawezekana kuliko nafsi ikaje kaondoka. Bali ilikuwa inafaa wewe wakati mwingine ufanye subira, unywe hata hiyo chai isiyokuwa na sukari. Ni bora ukanywa chai isiyokuwa na sukari kuliko kufanya maandamano na migomo na mageuzi, hatimaye nafsi ya mtu ikaondoka. Bali nafsi moja tu kuondoka katika Uislamu, nafsi ya Muislamu mmoja tu katika Uislamu akauawa, ni bora dunia nzima iangamie. Ni bora ile Al-Kaaba ivunjwe vunjwe vipande vipande kuliko kumwaga damu ya Muislamu mmoja. Sasa muona damu imekuwa jambo la kawaida, damu ya Muislamu inamwagika hivi hivi. La zawalu dunya ahwanu inda Allah min iraqati dami mri'in muslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hakika kuondoka kwa dunia, kuangamia dunia ni bora, ni jambo jepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kuimwaga damu ya mtu ambaye ni Muislamu. Sasa mbona sisi tumevishwa fikra za wa magharibi? Sisi Waislamu tuna mifumo yetu, ndio ile maana nimetangulia mwanzo kusema sisi Waislamu tukubali kuienzi dini yetu, tufuate miongozo ambayo ipo katika dini yetu, na wala tusikubali kubadilishwa fikra Na watu wasiojua chochote katika dini yetu hatimaye wakataka kutuendesha na hatimaye wakataka kututumia sisi vibaya kwenye mambo yao. Wana malengo yao wao na haya maandamano, kwa sababu wanavunja amani, kwa sababu kadha wa kadha, wana malengo yao. Na wewe Muislamu eti na umetoka huyo na gongo lako, na unasema tusikubali. Usikubali nini? Wewe Muislamu usikubali nini hapa? Uislamu gani uliokufundisha kufanya mambo hayo? Kwa hiyo akasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, nafsi nyingi zinapenda kuondoa shari kwa shari zaidi. Watuzilu aludwana bima huwa aada minhu, na wanataka kuondosha uadui kwa jambo ambalo uadui wake unahamia mbali zaidi. Falkhuruju alaihim, kule kuwafanyia kuwatokea viongozi yujibu min adh-dhulmi wal-fasad, panapelekea kufanya dhulma na ufisad akthara min dhulmihim, kwingi zaidi kuliko dhulma wanaofanya wao. Fayusbaru alayhi, panatakiwa pafanywe subra juu ya dhulma wanazofanya viongozi, kama panavyofanya subra katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'mur ahlaka wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Kadhalika asema fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, na zinginezo katika ayat ambazo zinaamrisha kufanya subra katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kufanya subra juu ya hizo dhulma za viongozi, na ahadithi mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza kuhusiana na zama hizi ambazo mnaweza mkakuta viongozi wanajipendelea mambo katika nafsi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza watu kufanya subra katika mambo hayo na kuonyesha kwamba hata kama viongozi wanajipendelea mambo katika nafsi zao, bado Muislamu anatakiwa awe na subra na wala asivunje utiifu uliokuwa kwa mtawala wake. Lakini pia tufahamu ya kwamba kuna njia za kisheria za kufikia kuondoa hiyo dhulma. Njia hizo ima itakuwa ni kwa kumnasihi mtawala, fima bainaka wa bainahu, baina yako wewe na mtawala. Inafaa katika Uislamu kwamba umepata nafasi ya kukutana na mtawala, unaweza kuzungumza naye live, mwambie sasa, kiongozi, sukari imepanda mtaani, sawa, tunaomba ufanye mpango, ufanyaje bei ishuke, au kumshauri lolote ambalo unaona kwamba linaweza likapelekea kheri hiyo. Lakini wengi wetu au wengi wanasiasa wako tofauti na hili. Anapopata nafasi sasa, wameitwa mathalan Ikulu, mkutano na bwana mkubwa. Sasa wakifika pale wanamsifia, wanampamba mpamba kwa maneno ili aweze kutoa bahasha, au sio? Akirudi huko mtaani anaanza kumtukana mtawala, mkinipa mimi nitabadilisha hiki, ona sasa hivi, ona kadha kadha, angalia watu wanavyopotezwa, angalia hiki, angalia hiki. Anaanza kulaumu nani? Kumlaumu kiongozi. Lakini alipopata nafasi analilia tumbo lake, saidie mtaji bwana, bwana mkuu, mambo magumu, saidie mtaji. Shapewa mtaji huyo, ankimbia, wala hataeleza kwamba kiongozi umekosea katika jambo fulani, hasemi mambo hayo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kutoa nasaha kwa watawala, lakini ikiwa ni baina yako na yeye. Man raa min amirihi shay'an yakrahu fala yubdihi alaniya waliyakhudh biyadihi fa in qabila minhu fadhak wa illa kana qad adda alladhi alayhi. Anasema sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye ataona kwa kiongozi wake jambo lolote analolichukia, basi asimtangaze waziwazi hadharani mbele ya kadamu nasi. Unaanza kutangaza aibu za mtawala, ni jambo ambalo halifai. Bali anasema waliyakhudh biyadihi, amshike mkono wake, kwa maana ni wewe na yeye, ana kwa ana, Face to face. Sema sasa ile ambayo unaona kwamba mtawala amekosea, baina yako wewe na yeye, sio mbele za watu. Mbele za watu tumekatazwa na Uislamu, fala yubdihi alania, usimtangaze waziwazi, ongea naye. Ukimwambia akakubali, basi imekuwa ni kheri. Hajakubali, wewe umetekeleza jukumu lako, ni kumwambia na kumnasihi, si kumlazimisha akubali, si kumlazimisha abadilike. Wewe ni juu yako kumfikishia. Huwezi kumfikishia, basi kuna njia za mawasiliano kupitia wale ambao wanamfikia huyo mtawala, ima wanachuoni, viongozi ambao uko chini yake ambao unaweza kuwasiliana nao, au ukawafikia ukamwambia, barua yangu hii bwana, naomba uifikishe kwa kiongozi, kwa kuwa wewe ndio uko karibu naye, naomba unifikishie barua hii. Akaipeleka hiyo barua. Ndani yake kuna nasaha za adabu kabisa na heshima na kujua nafasi ya kiongozi. Unaongea na kutoa hoja zako za msingi. Hili na hili linapelekea uharibifu katika nchi. Kiongozi, tunaomba usaidie katika jambo hili, au achana na kitu hiki, unafanya hivi na hivi, si sawa. Sema hayo kwenye hiyo barua yako. Ama kueneza katika media, tukatumia vyombo vya habari kwa ajili ya kuwachafua watawala, hili jambo linapelekea katika uvunjifu wa amani. Hili jambo si sawa, kuwatukana watawala na kuwasema katika mitandao ya kijamii, ukaandikwa katika ma YouTube au kwenye magazeti yakatoka yanayosema watawala vibaya. Haina maana kwamba labda sisi tumekubaliana na yote anafanya, hapana. Kama tulivyoeleza, tunafanya subira katika yale mambo ambayo anafanya makosa, lakini njia sahihi sio kueneza katika mitandao, na wala tusidai kwamba tuna uhuru wa kujieleza kwa sababu tunaongoza kidemokrasia. Sawa, demokrasia inaruhusu hilo, lakini Uislamu unakukataza. Sasa unafuata nini wewe mwenye Muislamu mwenye akili? Unafuata demokrasia au unafuata dini yako? Lazima ufuate Uislamu wako. Uislamu wako unakuelekeza namna ya kuishi na mtawala ambaye anafanya dhulma, na sio kwamba tuna uhuru wa kujieleza, tuna uhuru wa kufanya chochote, tuna uhuru wa kufanya maandamano, tuna uhuru wa kumwondoa huyu tukamweka huyu. Ndio demokrasi inavyoelekeza hivyo. Tuna uhuru wa kutukana. Hakuna uhuru wa namna hiyo. Uhuru katika Uislamu upo, lakini sio uhuru wa namna hiyo. Kwani Uislamu hauna uhuru? Uislamu una uhuru. Ukitaka wewe kunywa chai yako ina sukari, au kunywa chai ambayo haina sukari, au weka vijiko viwili au vijiko vitatu. Uhuru huo Uislamu hujakupangia. Sawa. Ukitaka kula vilo vitatu kwa siku, ukitaka fanya diet kula vilo miwili au mlo mmoja. Uislamu haujakubana kwenye mambo hayo. Sawa. Huo ndio uhuru katika Uislamu bwana. Sio uhuru kwamba unaweza kuabudu chochote. Hakuna uhuru wa namna hiyo. Huo sio uhuru. Anta abdun lillah, wewe ni mja ukumwabudia Allah jalla wa ala. Yeye ndio amekuumba wewe, yeye ndio ambaye anakupatia riziki, yeye ndiye ambaye anakutaka wewe umwabudu yeye peke yake. Sio akuumbe akupe riziki alafu sema na uhuru kuabudu chochote. La, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa Uislamu una mafunzo yake ambayo ni madhubuti, lakini Waislamu kwa kuwa tunakwenda kombo, kwa kuwa hatutaki kusoma dini yetu, hatimaye utakuta miji ya Kiislamu iliyokuwa na Uislamu kabisa, ukipiga mfano, elimu iko juu, maisha yako vizuri, watu wanafanyiwa kila jambo, lakini wanaharibu amani ya nchi yao kwa sababu tu ya magharibi, kwa kuona kwamba wamekaa huko katika miji yao, wanaona ile nchi mbona inaenda vizuri, mbona ile nchi Waislamu pale wanaendesha mambo yao vizuri, na malengo yao ni kuwakwamisha hao Waislamu ili wabaki wao tu na mabwana wakubwa katika ulimwengu. Tayari Waislamu katika fikra mbalimbali, msikubali. Angalieni Libya, wakamuondoa nani? Muammar Gaddafi, pamoja na kuwa alikuwa na makosa yake yapo, na wanachuoni walikuwa wakimnasihi, mashaikh kutoka Saudia wakati mwingine wanamwandikia barua za kumnasihi, lakini angalia wale watu wa Libya walivyojazwa maneno Wakajaa, alafu wakaona tu kwamba mbona kiongozi ni yetu, kwa nini asiachie na wengine? Walikuwa wanakula vizuri, walikuwa kwenye mashule huko vizuri, elimu bure, huduma za kijamii, maji hakuna kulipia bili, umeme bure, hospitali bure, matibabu. Kijana akitaka kuoa anawezeshwa, nyumba anapewa na anasaidiwa misaada mbalimbali ya kufikishia katika jambo lake la kuoa. Walikuwa wakiishi maisha ambayo ni mazuri kabisa, uchumi uko vizuri, pesa ipo. Gaddafi kawafanyia mambo mengi, lakini wakachoka tu kwamba mbona yeye miaka yote, tumuondoe, pengine tumweke mwingine aje na maendeleo mengine yaliokuwa bora zaidi. Yako wapi maendeleo sasa hivi? Si wanatamani ile nafasi waliokuwa nayo zamani? Fakafarat bi an'amillah, wakazipinga neema za Allah, wakazikufuru. Sasa Muislamu unatakiwa uwe active kwa kujifunza kupitia matukio ya nchi zingine. Nimekutajia Libya, lakini kuna Misri, kuna Algeria, Aljazair. Hizi ni nchi ambazo Uislamu upo juu, lakini namna ambavyo magharibi walipoingiza fikra potofu za maandamano na migomo na kufanya mapinduzi, na watu wake wakaharibu nchi zao na nchi zingine mbalimbali. Hivyo basi, Allah Allah kwa Waislamu wa Kenya wanatakiwa walitambue hilo na wasije wakashiriki katika namna yote ya kuharibu amani katika nchi yao. Mtakuja kutamani hiyo amani ambayo mko nayo sasa hivi, na pengine mmejionea katika baadhi ya matukio yaliyofanyika katika miaka kadhaa, mmejionea, na hali za hivi karibuni mmejionea. Sasa pengine hiyo nusu shari inatokea na pengine yakazuiliwa, mambo yakaisha, lakini hali hii ikiendelea tena, ipo siku mtakuja kuiharibu hii nchi na itakuwa kama nchi zingine ambazo zinapigwa mfano, na hii itakuwa inapigwa mfano kama tunasema leo huko Gaddafi ilikuwa hivi na hivi. Shukuruni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mshukuruni Allah kwa kile kichache mnachokipata katika neema, kwa sababu mkimshukuru Allah, Allah atakuzidishieni. La in shakartum la azidannakum, mkishukuru hakika mimi nitakuzidishieni. Kwa hiyo inatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache ambayo yanapatikana. Tunaweza kukaa tukaswali, tukasoma, tukasikiliza mihadhara kama hivi, watu wakasafiri wakaenda wakarudi. Hii ni neema. Lakini kungekuwa hakuna hiyo amani, nani angeweza kuja huku? Isingewezekana. Kheri nyingi zingekosekana, ujinga ungeendelea kutawala. Vipi yule asiyejua kuswali atajifunza kuswali? Vipi anayetaka kusilimu atataka kusilimu, ataswali wapi? Msikiti kwa wapi? Vipi yule mgonjwa ambaye yuko nyumbani atakwenda hospitali ikiwa hakuna amani? Sasa ni namna gani ya kufanya ili sisi tuweze kupata amani? Kwanza ni kushukuru hii amani iliyopo, kwanza kumshukuru Allah na kuitambua tu kwamba hii pia ni amani, kwa sababu haya mengine tunayofanya kama kawaida. Lakini pia kurudi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee na kuto kumshirikisha kwa lolote, na kuyafanya matendo yaliyokuwa mema kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, atawapa khilafa katika ardhi, atawapa utawala katika ardhi.
Kama alivyowapa utawala wa ardhi wale waliokuwa kabla yenu, yani maswahaba, namna ambavyo walikuja kuitawala dunia. Hilo jambo linajulikana katika historia. Kabla ya hapo hawakuwa ni watawala. Tawala zilikuwa ni za Waroma, zile dola mbili kuu duniani zilikuwa zikitawala dunia zamani, ambao ni Faris na Rum, ndio zilikuwa zikitawala dunia. Lakini katika zama za Umar wakaja wakaziangusha zile dola, wakawa Uislamu ndio superpower. Uislamu ukaenea katika miji mbalimbali, katika nchi mbalimbali, wakapeleka dini ya Kiislamu na kutawanya amani, kueneza tauhid katika nchi mbalimbali, mpaka Uislamu ukafika sehemu za mbali kabisa nje ya Jaziratul Arabia. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowapa khilafu waliokuwa kabla yao. Wala yubaddilannahum au wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na Allah atawamakinishia wao dini ambayo amewaridhia wao waifuate dini hiyo ambayo ni dini ya Kiislamu, itamakinika katika ulimwengu. Kisha asema wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia baada ya hofu ulionayo itaingia amani. Watakuwa yaabudunani la yushrikuna bi shay'an, wakiniabudu mimi pekee na hawamshirikishi Allah kwa chochote. Hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale walioamini na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, wakawa wenye kumshirikisha Allah, wakamwabudu Allah peke yake. Allah anawaahidi ahadi hiyo. Kwa sisi tunatakiwa turejee katika dini yetu, turudi kuisoma dini yetu, turudi kutabikisha Uislamu wetu na tuienzi dini yetu ya Kiislamu, bali tunatakiwa tuipambanie kuhakikisha kwamba dini ya Kiislamu inafahamika kwa watu. Na katika yale ambayo Uislamu umehimiza ni haya ya kulinda amani. Waislamu tukawa mfano wa kwanza kuilinda amani ya nchi, na wala tusiwe wa kwanza katika kuiharibu. Uislamu uwe ndio maisha yetu sisi, Uislamu iwe ndio mwongozo wa maisha yetu, na wala tusikubali kuletewa fikra za watu wa magharibi wakatuondoa katika taratibu za Kiislamu na mifumo ya Kiislamu, tukahamia katika mifumo yao, tukawaiga wao. Lakini jambo la mwisho ni watu kuwa na utaratibu wa kuwaombea watawala pale wanapokosea. Unafanya juhudi gani wewe kwa mtawala? Huwezi kumfikia kwa ajili ya kumnasihi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nuqallil min sha'ni ad-du'a liulati al-umur, na wala tusilione ni jambo dogo kuombea dua watawala. Tunaweza kupata mtawala ambaye ni muovu sana, tufanyaje? Tunatakiwa sisi tufanye subira, lakini pia tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutubadilishia hali hii tulionayo, aweze kuziondoa hizo dhulma za mtawala. Na hii ni katika manhaji ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, kama alivyosema al-Imam Ahmad bin Hanbal, kadhalika inapokelewa kwa Al-Fudayl bin Iyad, wanasema law kana li da'watun mustajaba laj'altuha lis-sultan, laiti kama mimi nitapewa dua moja special, hiyo dua niombe kitu afu nipewe hapo hapo. Wewe ungeomba nini? Ungeomba kazi eh? Ungeomba pesa, si ndio? Sasa angalia Imamu Ahlus Sunna anasema mimi ningeomba dua hiyo kwa mtawala. Una special dua hiyo, kiomba unakubaliwa, utaomba nini? Yeye anasema mimi ningeomba salaha kwa mtawala, kwamba namuomba Allah amsilihishe, amtengeneze mtawala wetu awe ni mtawala bora. Kwa nini? Lianna bisalahihi salahu alibad, kwa sababu akitengamaa mtawala pia waje wanatengamaa na maisha yao yatakuwa vizuri. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajitahidi pia kumwombea mtawala dua njema. Kama si Muislamu, Allah muongoze, Na kama ni Muislamu ambaye anafanya ujeuri, anafanya ufuska na mwizi na kadhalika, pia Allah amsilihishe, amtengeneze kiongozi, aweke mambo yakae vizuri. Hizi ni dua ambazo Muislamu anatakiwa azikisirishe katika maeneo mbalimbali. Kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sio jambo dogo. Kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na pengine dua yako ikakubalika, hatimaye ikapatikana kheri kwa watu wote, pengine kwa sababu ya dua ya Muislamu fulani. Kwa hiyo watu pia wajitahidi katika hili, lakini sio kueneza matusi, sio kuanza kuwazungumza watawala katika majukwaa au katika maeneo mbalimbali, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti na mfano wake. Haya mambo ni katika mambo ambayo wanayo makafiri na sio sisi Waislamu. Sisi Waislamu tuna mifumo yetu, tuna taratibu zetu, tunatakiwa tuzifuate. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi kwa haya ambayo nimezungumza leo, kueneza au kuhamasisha Waislamu wa Kenya kuilinda amani, na kwamba hilo ni jukumu la kila Muislamu na kila raia, na wala tusikubali mtu ambaye anaichezea amani, na tufuate taratibu za Uislamu wetu zinavyoelekeza, na yale ambayo Uislamu unatukataza pia tukatazike nayo. Basi haya ndio ambayo nimeona kwamba ni vyema tukanasihiana Uislamu na tukazinduana katika hili, na haya ndio ambayo dawa yetu, dawa salafia, inayohimiza. Ni katika misingi ambayo dawa yetu inahimiza na kutangaza wazi bila kupewa chochote na hizo serikali. Si kwa sababu eti labda kuna kijibarua kimepita au kijibahasha kimepita, wala hatujuani na yoyote katika hao, lakini tunazungumza haya dinan, kwamba ndiyo dini na dalili ni hizi ambazo tunazisema, na vitabu vipo, ni sisi kuvisoma tu. Mfano, kuna kitabu hiki kinaitwa Muamalatul Hukam fi Dawi al-Kitabi was Sunna cha Sheikh Abdul Salam bin Barjas Ibn Nasir Al Abdul Karim. Ni katika vitabu vizuri ambavyo vinaelekeza miamala yetu sisi na watawala kupitia Qur'ani na Sunna. Tufanye miamala gani? Kwa hiyo sio kwamba labda tunatumikia watu fulani au ni vibaraka au tunatumwa au kadha, kama wanavyodai baadhi ya watu katika kuwasema vibaya masalafi kwamba hawa masalafi hawa wanazungumzia mara amani, mara kuwatii watawala, kwani wenyewe wameridhika na hizi hali au watakuwa wanatumika, wao ni vibaraka, wao ni kadha wa kadha. Sisi tunaambia haya maneno sio ya ubaraka, haya maneno ni kwa sababu ya Qur'ani na Sunna imehimiza. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Tunaambiwa kuwatii watawala ni jambo lipo katika Uislamu na ahadithi mbalimbali. Alaikum bisami wat ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun. Adilla ziko tele. Kwa hiyo tunafanya haya kwamba ndiyo dini, ni tofauti na makundi mengine yanavyofikiria kuhusiana na jambo hili, lakini sisi wala hatujali. Kwani wakisema ndio kweli? Wakisema mfano hawa vibaraka wa Marekani ndio imekuwa kweli? Yaani kwamba tunazungumza haya ndio kumridhisha Marekani, kwenye hili anaridhia Marekani. Sisi ndio tunafanya dawa ya tauhid, kuambia watu wamwabudu Allah pekee, na tunatahadharisha shirki, tunaamrisha sunna, tunatahadharisha bid'a, tunawahifadhisha watu kitabu cha Allah, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwataka Uislamu wautabikishe ipasavyo Uislamu wao, wahudhurie swala za jamaa, wakae msikitini wasome, waachane na riba, waachane na wizi, waachane na haya na haya. Hivi kweli kwa haya alafu hiyo ndio Marekani anaridhika mpaka useme kwamba hawa ni vibaraka wa Marekani? Wewe Muislamu utakuwa unajielewa kweli? Yaani unajitambua na Uislamu wako? Kwa hiyo tusikubali maneno yanayozungumzwa, hata ukizungumza wacha uzungumze tu, lakini uhalisia utabaki kwamba manhaju salaf ndio manhaji ya haki na dawa salafia ndio dawa ya haki, tofauti na dawa zingine zote ambazo zinatembea katika ulimwengu.
Mambo kama haya yanatokea, kuna dawa zingine zimenyamaza kimya. Hata kutokea shirki katika ulimwengu hawakatazi, kama ilivyo jamaa tabligh. Wao watakwenda katika msikiti ambao hata una kaburi ndani, lakini akisimama pale, Uislamu uko katika dini kamili, dini kamili kadha wa kadha, tutoke siku tatu au tendeni tufanye jaula. Kwa nini usikataze shirki kaburi ndani ya msikiti? Kwa nini usikataze? Au mnatoka na watu kwenda kulingania, wengine wamevaa hirizi, hamwakatazi. Kwa hiyo kuna dawa ambazo hazikatazi mambo kama hayo, lakini dawa salafia ni dawa ambayo inakataza kila ambalo ni baya katika Uislamu, iwe ni shirki, iwe ni bid'a, iwe ni maasiya, na inaamrisha katika tauhid, inaamrisha katika sunna, na ni tofauti na dawa zingine, dawa za maikhwani. Maikhwani wao ambao na mahizbu tahariri, ambao wao wanaona kwamba dawa inatakiwa ilinganie kwanza watu tupate khilafa, tuanze kupata khilafa kwanza ndio tuje kuanza kutoharisha ardhi, tupate khilafa kwanza. Jambo hilo halipo katika Uislamu. Sisi tunalinganiana katika yale ambayo tunayaweza baina ya Uislamu waweze kuyatabikisha katika dini, na yale ambayo yanatakiwa yaepukwe katika Uislamu pia watu wayaepuke, na sio tu kuwapamba Waislamu tumetuungane, tuko Waislamu wengi hapa, kwa hiyo tufanye maandamano au tufanye migomo au tufanye mapinduzi. Tukishakuwa sisi tumepata uraisi, basi haya mengine yote mabaa huku mitaani, makanisa huku tunavunja vunja, wanawake wanatembea vimini, piga fimbo, weka jela, si pombe, sio huko mwageni mapo. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alipigania Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha dini, amekaa Makka akifundisha tauhid, wala kukimbilia khilafa. Si dawa ya mitume hiyo. Hakuna mtume aliyekuja kukimbilia khilafa, bali mitume wote dawa yao ni dawa ya tauhid. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alingania tauhid, mitume wengine wote wanalingania tauhid. Kwa hiyo tusilidogeshe jambo hili. Dawa salafia ni dawa ya haki, ni dawa ambayo ni shamila, imekusanya mambo yote anayohitajia Muislamu. Kila upande katika dini ya Kiislamu, katika manhaji salaf yako wazi. Wala tusiwe katika baadhi ya makundi wanaona kwamba sisi tudili tuna khilafa, wengine tudili tuna jihadi, wengine hata kuzungumzia, wengine wakaona kwamba sisi tudili tuna tabia njema, jamaa tabligh, sisi ni tabia njema tu, tabia njema tu, kila siku tabia njema tu. Hiyo haya ndio ya kwao. Taratibu za kula sawa, taratibu za kutembea, kiongozi wa mbele, amiri wa mbele, alafu unafuata nyuma, hakuna kumtangulia amiri. Kwamba na mtu mwingine akiona jamaa na taratibu nzuri hawa, taratibu nzuri gani hizi wakati mtu ana shirki, mtu ana bid'a, mtu ana jahali, mtu anaitakidi Allah fi kulli makan? Hakuna taratibu nzuri katika hayo. Yale makubwa zaidi wameyaacha, basi haya madogo hayawezi kutengamaa. Anna yastaqimu dhillu wal'udu ahwaju, vipi kivuli kitengamae kinyooke hali kwa kijiti ulichoweka juu kimefanyaje? Kimepinda. Haiwezekani. Lazima kwanza msingi wa kwanza tauhid kwanza, alafu na mengine itafuatia. Naam, kwa hiyo kwa uchache mimi niseme namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake kuweza kuyazungumza haya, na kadhalika kuwashukuru ndugu zangu ambao mmehudhuria hapa, ikiwemo imamu msikiti pamoja na viongozi wake na walimu katika eneo hili kwa kuweza kuratibu daura hii na ziara hii ambayo tunatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ilete manufaa na ile haki iweze kuwafikia watu wengi Katika mji huu wa Nairobi, kadhalika na sehemu zingine ambapo wanaweza kusikiliza maneno yetu na wakaifuata, kwa kuwa ni maneno ambayo yanaegemezwa katika dalili za Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo Allah uhifadhi na awabarik. Kufikia hapa mimi nasema subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu fiik.